Nam ni Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango. Tuelekee huko mkoani Pwani hivi sasa ambako mamlaka ya reli Tanzania na Zambia TAZARA inaendelea kuwachukulia hatua za kisheria waliobainika kujimilikisha nyumba za mamlaka hiyo kinyume cha utaratibu kwa kutumia majina ya wafanyakazi wake.
Meneja mkuu wa TAZARA kwa upande wa Tanzania Faud Abdallah ametoa kauli hiyo alipokuwa katika ziara ya kukagua baadhi ya nyumba hizo zilizopo wilayani Kisarawe mkoani Pwani. Taarifa zaidi na Tatu Abdallah kutoka mkoani Pwani.
Vituo vya mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA vilivyoko Vigama na Kifuru wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani havifanyi kazi kutokana na uongozi wa TAZARA kusitisha huduma, ambapo baadhi ya nyumba zilizopo katika vituo hivyo TAZARA iliamua kuziuza kwa wafanyakazi wake mwaka 2002. Meneja mkuu wa TAZARA upande wa Tanzania Faudi Abdallah ametembelea nyumba zilizouzwa na TAZARA mkoani Pwani na kusema mamlaka hiyo imejipanga kurejesha nyumba zilizouzwa kinyume cha sheria nchini.
Maodita mara ya kwanza, tukatuma kamati mara ya pili, tukafanya zoezi kubwa ambalo sasa hivi linakamilisha ripoti yake la kupitia nyumba zote kuanzia Dar es Salaam mpaka Tunduma. Kitu ambacho kimeshafanyika sasa hivi tayari yale mapungufu ambayo yana ushahidi, kesi zimepelekwa mahakamani, lakini tuna kesi nyingine chache ambazo tayari ushahidi ambao tumeshakusanya unaonesha kabisa kwamba kuna baadhi ya nyumba uuzaji wake ulikuwa na mashaka. Kampuni ina utaratibu wa kuanza kusambaza barua kuanzia next week ili tuanze kuzirecover hizo nyumba na hatua za kisheria zichukuliwe kwa wale wote ambao walihusika na vitendo vya kuvunja taratibu katika zoezi zima la uuzaji nyumba.
Abdallah amesema TAZARA inakusudia kuboresha huduma zake za usafiri hasa wa mizigo ili kufanikisha sera ya Tanzania ya viwanda kutimia. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Tatu Abdallah, TBC.